الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kutukusanya tena, kutuunganisha tena katika vikao vya kheri, ikiwa tuelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie siku zilizotangulia na ibada tulizofanya, saumu, swala, sadaka, Qur'ani na yote ambayo kwamba tumeyafanya katika Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie, na siku zilizobakia Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, atujalie wenye kuweza kuhitimisha Ramadhani katika hali nzuri ya ibada, nasiha na afya, tuweze kufurahika na Eidul Fitri kwa namna anavyopenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ibada ambazo kama Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika mwisho wake, ni ibada ya zakatul fitri. Kama maarufu ilivyo zaka katika arkanul Islam. Na zaka yagawanyika mbili, kuna zakatul mal na kuna zakatul fitri. Zakatul mal iko mwaka mzima, kila mmoja kwa hesabu yake, kila mmoja na hauli yake, haina wakati maalum. Zakatul mal haina wakati maalum kwa ni Ramadhani, bali ni wewe ule mwaka wako ulipoanza ile biashara yako, ama kama ni mtu wa ukulima, pale unapovuna mazao yako ndio unatoa, unakusubiri Ramadhani wala Shawwal. Zakatul mal ni pale ikipita hauli ya biashara yako unafaa, ikiwa ni Rajab, ni Muharram, ni Shaaban, pale unafaa kutoa. Zaka ambayo yatolewa Ramadhani ni zakatul fitri. Hiyo ndio kwamba imekuja hususan kwa Ramadhani ndipo inapotolewa. Lakini zakatul mal, na hii watu wengi wanaona kuwa zaka yote yatolewa Ramadhani. Zakatul mal hutolewa kulingana na ule mwezi ulianza biashara, mwaka ukazunguka, ikifika ule mwezi unafaa kutoa. Ikiwa umeanza Ramadhani utoa Ramadhani, ikiwa umeanza Muharram utatoa Muharram, ikiwa umeanza Shawwal utatoa Shawwal. Tamam. Waweza kutanguliza zakatul mal kabla mwezi wake. Mimi mwezi wangu ni Shawwal, natoa Ramadhani, lakini ni haramu kuchelewesha baada ya wakati wake. Kwa biashara yako umeanza Rajab, wasema mimi nitatoa zaka Ramadhani, Rajab imefika hujatoa, haramu, kwa sababu wakati wake ushafika, wafaa kutoa kabisa. Zaka ambayo imefungamanishwa na Ramadhani ni zakatul fitri, na hii ndio alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, zakatul fitri tuhratun lis-saimi min ar-rafath wa tu'matun lil-fuqara'i wal masakin. Zaka ya fitri ni kumsafisha yule aliyofunga, ni tahara kwa yule aliyofunga, kumsafisha yale mapungufu pungufu yake aliyoyafanya katika Ramadhani, katika kusema pengine maneno ambayo hayafai kusemwa, kuzungumza yasiyofaa kuzungumzwa, baadhi ya makosa ambayo haiharibu saumu, ukifanya ile zakatul fitri inasafisha makosa yale. Na pia akasema wa tu'matun lilfuqara'i wal masakin. Zakatul fitri ni chakula ambapo kwamba ni sadaka ambapo kwamba wale maskini na mafakiri wanapata kujipatia na wao siku ya Eid wanapata kupata kitu. Baadhi ya watu wanafahamu katika hadithi hii kwa Mtume amesema tuhratun lis-saimi min ar-rafath, kuwa ni tahara kwa aliyefunga. Wanadhani basi yule ambaye hakufunga hana zakatul fitri. Mfano mwanamke amezaa Shaaban, Ramadhani yote kwenye nifasi, hakufunga Ramadhani yote, kwa hivyo hana zakatul fitri? Anayo. Mtoto mchanga ambaye kwamba amezaliwa mwanzo wa Ramadhani, hana zakatul fitri, hafungi yule, lakini zakatul fitri atolewa. Mtume asema lisaghiri walkabir, utolewa mdogo na mkubwa, lidhakari waluntha, utolewa mwanamume na mwanamke, lilabdi walhurri, mtumwa na muungwana, wote hutolewa zakatul fitri madamu ni Muislamu. Kama kuna mtumwa ambaye si Muislamu, ama kama kuna mke mathalan, yani unaye mke ambaye si Muislamu, hao hawatolewi zakatul fitri. Mwenye kutolewa lazima awe ni Muislamu. Kwa hivyo kusema tuhratun lisaimi sio kuwa ambaye hajafunga hatolewi zakatul fitri. Hata kama hujafunga, zakatul fitri ni fardhi. Ile kuwa ni tuhratun lisaim ni katika faida zake, kuwa ukitoa zakatul fitri inakusakasia saumu yako. Katika hadithi nyingine imekuja saumu zetu zimeangikwa, muallaqun baina as-samai wal ard, saumu inakuwa imekuwa hanging, haikubaliwi mpaka utoe zakatul fitri. Lakini pia haimaanishi ikiwa wewe hujafunga hutoi zakatul fitri, kwa sababu zakatul fitri ni fardhi kwa aliyefunga na ambaye hakufunga. Akasema tuhratun lis-saimi min ar-rafath wa tu'matun lilfuqara'i wal masakin. Kwa hivyo ni fardhi kwa Muislamu ambaye kwamba awe mtumwa, awe mungwana, awe mwanamume, awe mwanamke, awe mdogo, awe mkubwa, awe mwendawazimu, awe na akili, wote ni faradhi kutolewa. Sharti moja, awe yule Muislamu anayetolewa amewahi Ramadhani na amewahi Shawwal. Katika sharti za kuwajibika zakat fitri, yule anayetolewa awe amepata juz'un min Ramadhan wa juz'un min Shawwal. Kwa maana mfano mtu amewahi Ramadhani akafa leo, sawa, hatolewi zakatul fitri sababu hakuwahi Shawwal. Shawwal ni ile siku ya Idi, usiku wa Idi. Lakini yule ambaye atakufa, watu wametangaza mwezi umeonekaniwa, baada ya isha akafa, yule atahesabiwa lazima atolewe. Kwa hivyo ili utolewe zakatul fitri ni lazima upate baadhi ya Ramadhani na upate baadhi ya Shawwal, hata kama ni muda mchache. Mfano mtu amezaliwa kabla al-maghrib, ile siku ya mwisho, akafa mtoto baada ya isha, amekaa masaa mawili tu, 1 hour Ramadhan, 1 hour Shawwal, lazima atolewe zakatul fitri. Lakini ikiwa ameishi siku zote, siku ya mwisho ya Ramadhani ndo akafa, hatolewi. Ama amezaliwa baada ya mwezi ushaonekaniwa Shawwal, pia yule hatolewi. Lakini ukitaka kumtolea kwa njia ya sunna hakuna makosa, lakini kwa ni wajib, lazima awe mtu amepata baadhi ya Ramadhani na baadhi ya Shawwal. Kitu chengine sasa chenye kutoa ni kitu gani? Kitu gani ambacho kwamba wafaa kutoa katika zakatul fitri? Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradha Rasulullah sallam, asema Sayyidina Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin 'ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabir min al-muslimin, miongoni mwa Waislamu. Saa maana yake pishi, yani Kiarabu full inaitwa mud, kibaba. Ikiwa mara nne inaitwa saa. Saa maana yake kibaba mara nne, pishi. Huwezi kusema exactly kwa kilo ni ngapi, kwa sababu kilo inatofautiana, ikiwa ni mahindi, ikiwa ni maharagwe, ikiwa ni mchele, huwezi exact kilo ni ngapi, lakini nitakwambia kama ni mchele kilo 2.5, kama ni maharagwe kilo, yani huwezi, manake mchele ukijaza mkono ukiweka mizani na maharagwe kwa mizani uzito tofauti. Sisi tunazungumzia katika saa, ukizungumza unazungumzia volume, huzungumzii weight, unazungumzia nafasi inayochukua kile kitu. Kwa hivyo Mtume ameweka kipimo cha volume, kwa kipimo cha uzito, lakini sisi tunachukua kipimo, tunachukua kibaba kimoja cha mchele, mbili, tatu, nne, tunaangalia mizani imekuja ngapi, tunaona takriban, to be on the safe side, kilo 2.5. Na hiyo tunazungumza katika madhhab ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala. Madhhab Abu Hanifa asema inatofautiana, ikiwa ni bur ama zabibu, unatoa zabibu ama unatoa ngano, basi unatoa nusu saa, kibaba vile. Kama watoa mtama ama tende, unatoa Saa nzima, pishi nzima, ambapo kwamba itakuwa kilo 3 na gramu 100 na robo takriban. Kwa madhhabi ya Abu Hanifa kipimo chake kama unatoa ama mtama ni 3.25 kg. Kama unatoa zabibu ama ngano, na kile kinachotolewa ni ngano. Watu wengi waenda kutoa unga wa ngano, hafai kutoa unga wa ngano. Unatoa ngano ama unatoa mtama ama unatoa mahindi. Ukienda kutoa unga wa mahindi bado haijakuwa zakatul fitri. Ukitoa unga wa ngano bado haijakuwa zakatul fitri. Kwa nini watu tunaambiwa utoe ngano na mahindi? Kwa sababu ukimpa maskini, mimi nimempatia ngano, wewe umempa ngano, anaweza kuziweka kwa muda mrefu. Lakini mimi nimempa unga, wewe umempa unga, unga unaweza utaharibika baada ya muda, utafanya nini? Utaharibika unga. Fahamana? Wala hufai pia kutoa chakula zakatul fitri. Umeshapika wewe, umenunua kilo za biriani, kilo kadha kadha, sahani zako, wasema zinatoa zakatul fitri yangu. Kama ni mchele pia utoe mchele ambao haujapikwa. Kisha ulama wakatofautiana, je, lazima utoe chakula ama waweza kutoa pesa? Abu Hanifa rahimahullah ta'ala asema waruhusiwa kutoa pesa, waruhusiwa kutoa pesa, japokuwa yeye mwenyewe Abu Hanifa na maimamu wengine waliobakia watatu, Malik, Shafi, Hanbal, wanasema bora zaidi ni kutoa chakula kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bora zaidi ni kutoa chakula vile hadithi ilivyokuja. Lakini ukitoa pesa, mtu atakwambia ukimpatia maskini chakula na yeye hataji pesa, haina makosa, wewe mpe chakula muongeze na. Hakuna mwanachuoni aliyosema ukimpa chakula pesa haifai. Sawa, wewe kama waona huyu nikimpa chakula atahitaji na nyama, atahitaji na nguo, ongeza, mpe chakula kilo 2.5, kisha muongeze na man tatawwa khairan fahuwa khairun lah fa in zida fahuwa khair. Alafu ona huyo maskini atataka kitoweo, ataka nguo kuvaa, ataka nini, ongeza. Ile zakatul fitr ni ile ya wajib, ama sunna haina limit. Sunna ongeza, toa unavyotaka wewe. Ona huyu maskini ana shida hapa, ana shida hapa, fanya. Kama wengine mtu atakwambia mimi nataka kutoa zakatul mal. Zakatul mal wafaa utoe pesa. Mfano biashara yangu wafaa utoe pesa. Atakwambia huyu nikimpatia pesa atakwenda kuchezea, wacha nimlipie fees ama wacha nimnunulie tuktuku. Haikuhusu wewe, si kazi yako hiyo. Ile pesa ni yake, mpe yeye afanye atakayofanya. Wewe atakulipa fees, ongeza nyingine umlipie. Fahamiana? Ile pesa ni nani? Ufai wewe kumpangia. Ambaye aweza kumpangia ni hakim peke yake. Kama kungekuwa na serikali ya Kiislamu, Baitul Mal ndio yachukua zile zaka, hakim aweze kusema huyu badala ya pesa nimnunulie tuktuk, nimnunulie mashini fulani, kwa sababu ule ni amiri. Lakini mimi ambaye natoa mali yangu siwezi kumpangia ule mwenye kumpatia zaka, badala ya kukupa pesa waonaje niko, akiwa mwenyewe amekubali hakuna shida, lakini kama mwenyewe hataki, innama sadaqatu lilfuqara'i wal ni yao, ni yake, ni haki yake. Wewe unataka kumfanyia kheri, toa chako ufanye kheri nyingine, umsaidie kufanya kheri kama ile. Kwa hivyo bora kabisa ni kutoa chakula, lakini kama waona watakutoa pesa waruhusiwa, na wako ulama ambao kwamba wamekubali. Wakati gani bora kutoa zakatul fitri? Mwanzo waruhusiwa kutoa kwa sasa hivi, waweza kutoa sasa kuanzia Ramadhani ingie. Kwa Shafi kuanzia Ramadhani kuingia waweza kutoa. Kwa Mahanafi hata kabla Ramadhani. Kwa Imamu Malik na Hanbal ndio wanasema lazima ile siku ya ile baada kabla siku moja ya Eid, lakini Mashafi anaruhusiwa kuanzia siku ya kwanza ya Eid ya Ramadhani waweza kutoa zakatul fitri. Lakini wote wamekubaliana kuwa bora kabisa ni kutoa baada alfajiri ya siku ya Eid na kabla watu kutoka kwenda kuswali, kabla watu kwenda kuswali, kabla salatul Eid, baada salatul fajr, hapa katikati ndio wakati bora kabisa kutoa zakatul fitri. Lakini ikiwa wajua nitampata yule maskini, kama wana tabu kumpata, toa mapema, patie mapema, maana mara nyingine asubuhi itakuwa time dhiki, tabu. Kama ni M-Pesa waweza kutuma tu, haina time. Lakini kama ni kupeana mchele ama ngano, itakuwa tabu kumpata maskini wakati ule, toa mapema zaka yako. Ukifika baada ya Eid umekuwa umeingia katika wakati ambao kwamba ni makruh, lakini lazima pia bado utoe.
Hata mfano wewe mwaka jana hukutoa zakatul fitri, siku imeisha, bado ni deni wadaiwa. Na mwaka huu mfano Idi ije umesahau ama umeghafilika ama hukutoa, sio basi ndio imekwisha. Na vile vile zakatul fitri ama zakatul mal, ikiwa hukuwahi kutoa mwaka katika mwaka, bado wadaiwa, lazima utoe zakatul fitri kama hiyo. Kisha mimi kama Muislamu nawajibika kujitolea na kila ambaye kwamba namsimamia mimi katika chakula chake, namsimamia kwa njia ya lazima, yani yajibu alayya wa ala man alayya nafaqatuhu. Mimi mfano katika sheria nimeambiwa mke wangu chakula chake juu ya nani? Juu yangu mimi. Watoto wangu ambao bado hawajafika umri ya bulugh, nafaka yao ni juu yangu mimi. Ama mtoto wangu amebaligh lakini disabled, hana akili, mwendawazimu ama mlemavu, bado nafaka yake iko juu yangu mimi. Hawa zakatul fitri yao mimi nafaa kuwatolea. Hata kama mke wako ni tajiri, mke wako milionea, lakini bado wewe ndo wajibu, wewe ni maskini kushinda mke wako. Yani yeye na yeye mke tajiri, lakini bado zakatul fitri wewe ndo wafaa kumtolea mke wako. Watoto wako vile vile wafaa kuwatolea wewe, wale ambao bado hawajabaligh. Wale ambao wamebaligh kila mmoja atajitolea mwenyewe, isipokuwa kama amebaligh na ni mlemavu ama mwendawazimu, utakuwa bado ndio kumtolea. Wazee wako baba na mama, kama wanaweza kufanya kazi wenyewe, wana pesa zao, lakini hawana uwezo, baba mtu mzima, mama mtu mzima, wewe ndio unawaangalia, ni lazima uwatolee. Kisha kuna wengine wanaongezeka, mfano mimi kuna mtu namlea, kuna mtoto namlea, si mtoto wangu, mtoto wa mke wangu namlea mimi, au mtoto wa bradhangu namlea mimi. Hawa inakuwa si wajibu kuwatolea. Ukitoa ni mbabi sunna kwa wamtolea mtu ambaye kwamba wewe asli umechukua kumlisha kwa njia ya sunna. Maana wewe si lazima kulea mtoto wa mtu. Mke wako amekuja na watoto wake, si wajibu kuwasimamia chakula, lakini ukiwasimamia itakuwa ni umejitolea. Na vile vile zakatul fitri waweza ukaamua ukajitolea ukawatolea watu kama wale. Kisha zakatul fitri yako huwezi kuchukua ya mke wako ukampa mtoto wako. Sema mtoto wangu mwenyewe ataka nimpe mtoto wangu, ama nimpe mke wangu zakatul fitri yangu. Wafaa umpatie mtu ambaye kwamba hufai wewe kumlisha. Waweza kumpatia jirani ambaye, ama kumpatia hata brother yako, waweza kumpatia shangazi yako, lakini si katika uzuri wewe family ndugu yako na shangazi yako mpe zakatul fitri. Wale watakaopatia mali yako kando na zaka. Zaka unapatia watu ambao kwamba wasiojiweza, lakini wewe Mungu amekupatia nafasi, kile ambacho kwamba una nafasi toa umpatie ndugu yako, usisubiri mpaka zaka ndio umpatie ndugu yako. Lakini kama huna ni ile ile peke yake, mpatie ndugu yako, aruhusiwa kumpatia mjomba, shangazi, anti, lakini huwezi kumpa zakatul fitri yako mke wako ama kumpa mtoto wako ambaye bado ni mdogo, bado hajafika age ya kuwa amebaligh. Kwa hivyo hao ndo watu ambao kwamba wafaa kuwapatia zakatul fitri, na inamwajibu takriban zakatul fitri kila Muislamu. Maana anasema yoyote ambaye kwamba anamiliki kile anachokula usiku wa Eid na mchana wake, yani mchana wa Eid na usiku wake, basi anafaa kutoa. Mfano kuna mtu maskini hana kitu leo, mimi nimempatia zakatul fitri yangu, mzee amepatia yake, fulani amempa yake, amekuwa sasa na kilo 10, amepata kilo 2.5, 2.5, amefika yeye na 10. Kilo 10 hawezi kula kwa masaa 24. Sawa? Kwa hivyo yeye pia imekuwa ni wajibu kwa nini? Wale maskini wanaopawa pia wao pia wanawajibika kutoa zakatul fitri, kwa sababu yoyote ambaye kwamba ana chakula cha kumtosha 24 hours, asubuhi ya Eid mpaka jioni na usiku mpaka asubuhi ya pili, basi yule pia amewajibika kutoa. Ndio utaona zakatul fitri takriban ni wajibu kwa kila Muislamu. Maana ni nadra mtu kuwa hana, hata yule ambaye hana siku ya Eid yafanya nini? Yapata. Kwa hivyo madamu una chakula cha kukutosha masaa 24, na wewe umekuwa ni wajibu utoe zakatul fitri.
Kwa mfano mimi niko nayo lakini haitoshi kujitolea mimi na mke wangu, yani kile nilicho nacho mimi na watoto watano na mke mmoja na mimi watatu, utajitolea wewe kwanza, kisha mke wako, kisha mtoto mdogo yule mdogo wake mpaka ufike. Hivyo ndio inavyotakaniwa kutoa zakatul fitri. Kwa hivyo Muislamu awe makini sana, angalie zakatul fitri, na pia usipokee zaka kama hustahiki. Kama wajijua wewe hufai, ni haramu kuchukua. Mungu asema masadaqat lilfuqara wal masakin. Je, wewe ni fakiri? Je, wewe ni maskini? Si kila ukipewa wachukua tu. Umetoa bahasha wachukua, umeletewa nini wachukua. Kama hufai kuchukua ni haramu kuchukua kitu ambacho wewe hufai kuchukua. Ile Allah amewekea watu wake. Pengine mtu amekuona, unajua kuna watu wana fikra, mfano maustadhi wote ni maskini. Sawa, mtu ana fikra fulani, walimu madrasa wote ni maskini. Pengine kuna walimu madrasa si maskini. Kwa hivyo wewe ambaye umepawa, ikiwa wajijua hustahiki, usichukue, ni haramu kuchukua zaka na wewe hustahiki, iwe zakatul fitri iwe zakatul mal. Wanasema ulama watofautiana kauli nyingi, wanasema fakiri ni yule ambaye kwamba kwa mfano yeye kwa mwezi anahitaji 10,000, yeye hapati hata nusu yake, yani masurufu yake kwa mfano anahitaji, tuseme mfano kuna 10,000 itoshi kitu, mfano mtu anahitaji 50,000 kwa mwezi, yeye yale income yake anayopata ima kibarua ama kazi aliyoandikwa hafikishi hata nusu, huyo anaitwa nani? Fakir. Maskini ni yule ambaye kwamba anapata zaidi ya nusu lakini hagongi 100%. Yani yeye nyumba 20,000, sawa, ration 20,000, fees watoto imefika mpaka gharama zake za mwezi 80,000, mshahara wake elfu ngapi? 50. Fahamiana? 50 imezidi 40, imezidi. Kwa hiyo huyo anaitwa maskini, huyo anafaa kupokea. Lakini ikiwa wewe income yako inakutosheleza maisha yako, wewe si maskini wala si fakiri. Yani pesa unaopata wewe, iwe kuna pengine una mshahara madrasa wa pawa msikitini, kisha una kibiashara chako cha dukani, kisha una tuktuku yako, kisha pengine una biashara huku na huku, zile income zikikusanyika zote zina cover your bills zako wewe, wewe hufai kuchukua zaka. Fahamana vizuri, hufai kuchukua zaka ikiwa hazikutoshi, kile unachopata wewe haitoshi majukumu yako, hapo waweza kuchukua zaka. Lakini ni vizuri katika kupeana zaka uangalie yule anayehitaji zaidi, yule ambaye maskini, umeona huyo hali yake. Unajua kuna watu maskini yani wahitaji lakini hawajionyeshi kama wanahitaji, na kuna watu hawahitaji lakini wako mbele mbele kwenye kuhitaji. Kila ukimwona mahali akikuona yeye Ramadhani umetoka mlango huu, atakufuata na mlango huu, atakutiming msikiti huu, atakutiming msikiti, yaona huo atatoa lini, atatoa lini. Kwa hivyo ni makosa kuchukua zaka na wewe hustahiki kuchukua zaka. Je, yaruhusiwa mtu kuchukua zaka yake? Mfano yeye mtu, kuna watu leo jamaa zao wako Saudia, wengine wako London, wengine wako Dubai. Na mtu anamtumia pesa, anaambia mimi zaka yangu nitolee hapa. Naam. Wako ulama wamekubali yaruhusiwa kwa wewe zaka kuchukua kutoka sehemu nyingine uitoe sehemu nyingine. Fahamu? Madhehebu wengine amekataa zaka yafaa itolewe pale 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 wewe ulipo, wapatie watu wako. Kila mahali kuna watu wake. Lakini wako ulama wamekubali kuchukua zaka kutoka mji upeleke mji mwingine kuwapatia, lakini wanasema utoe kulingana na value yako wewe. Mfano Mombasa mchele kilo tuseme shilingi 250 ama 280, kilo mbili na nusu itakuja pengine 650 kwa mfano. Mtu yuko UK ama yuko Saudia kwa mfano, anasema bei ya mchele kilo ni shilingi 400 za hapa, sawa, kilo mbili na nusu itakuwa 1000. Kwa hivyo hawezi kutoa 650, atatoa ile ya kule iliyomwajibu yeye, ndo aitume hapa itolewe 1000 kama ile.
Tamam. Na kama mimi ndo niko hapa nataka kuipeleka sadaka yangu itolewe Saudia, nitapeleka ile ile yangu mimi 650 itolewe kule. Tamam. Kwa hivyo hiyo ndivyo inavyopasa kufanyika katika zakatul fitri. Venye kutolewa katika chakula, tunasema waweza kutoa mtama, waweza kutoa ngano, waweza kutoa mchele, waweza kutoa kunde, waweza kutoa tende, waweza kutoa zabibu. Zote hizo zaruhusiwa kutoa. Zabibu maanisha si grapes, zabibu zenyewe zile, yani kwamba zishakauka, ambazo zishakauka. Hata tende pia hufai kutoa tende rutab, hufai utoe tende ambazo ziko dry, katika dry state yake, kwa sababu tende ikiwa ziko rutab zinachukua nafasi kubwa, na wewe waambiwa kibaba, mkono utajaa haraka haraka. Ama ukitoa grapes mkono utajaa haraka haraka, zikikauka zinakuwa nyingi. Kwa hivyo hufai kutoa hata zaka ya ukulima. Ukiwa una shamba la grapes wewe ama tende, unafaa kutoa zaka wakati zishakauka, kwa sababu ndo kama zitaingia kwenye gunia ziingie nyingi zaidi. Ukizitoa wakati grapes bado ni maji maji, unakuwa unatoa kiwango ambacho kama bado ni kidogo kutolewa katika zakatul fitri. Kwa hivyo hayo ndio machache ambayo kwamba tumependa kuzungumza kuhusu zakatul fitri, na kila mtu afanye bidii apate kutoa zakatul fitri, na pia kama zakatul fitri, kila ukiweza kumsaidia mwenzako katika siku hizi za kheri ni bora zaidi. Hizi siku zilizobakia katika Ramadhani ni siku za fadhila kubwa. Kila siku inayokuja ni bora kushinda iliyopita. Useme pengine usiku 23 ushapita, 27 ushapita, kila siku inayokuja mbele ni bora kushinda iliyotangulia. Yani ile siku ya mwisho kabisa ndio siku bora zaidi. Maana ndio siku sasa wale waliofanya kazi, ushamaliza kazi contract yako, unapewa allowance sasa, unapewa zawadi na bosi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Umefunga mwezi mzima, sasa anakuwa anakulipa zawadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Yani kama mtu ana swali labda. Naam.
Wakati watoa ile fitri, yule unayempa wafaa mwambie kwa hii ni fitri yangu mimi na nakupea.
Ni bora umwambie ndo ajue kama hafai kupokea asichukue.
Na wakati watoa hiyo fitri ulisema inna masadakatu lilfuqarai wal masakin.
Naam.
Mimi katika family wako mtu kidogo maskini, labda shangazi, mjomba, yuko Lamu, kanuia mimi fitri yangu nikampa yeye yule, nikamtumia kwa M-Pesa.
Naam. Sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Ikiwa umeamua kutoa chakula, kama unataka kumpatia chakula, kama unataka kumpa pesa hiyo, kama unataka kumpa chakula, kama wajua mtu ana duka kule Lamu, mwambie bana kuna fulani nitakulipa wewe, atakuja utampatia chakula kilo 2.5 ama kilo 3. Na kama umeamua mwenyewe kutoa pesa, mtumie direct mwenyewe pesa yake. Bora yule unayempatia katika family asiwe ni mtu wewe wafaa kumlisha wewe, kama mke wako, watoto wako. Hata mfano mke ushamwacha, waweza kumpatia, manake yule hayuko katika dhima yako. Mfano na mke wako ushamwacha wewe, yani mtalaka wako, waweza kumpa zakatul fitr, kwa sababu yule si, yani wewe si lazima kumwangalia. Watoto wako ambao wakubwa washabaligh lakini hawana uwezo. Mfano mimi nina zaka yangu ya mali na mtoto wangu miaka 30 na biashara yake mambo yake hayajakuwa mazuri, naruhusiwa kumpa zaka. Wale ambao hufai kuwapa zaka ni watoto ambao bado hawajabaligh, wale watoto wadogo wale, kwa sababu wale wadogo wewe ndio wafaa kuwafanya. Yule lakini yule ambaye ashaoa na maisha yake waweza kumpatia zaka. Fahamana. Lakini tunasema ni bora zaka. Mtume anasema zaka ni uchafu wa watu. Usimpatie babako ama yani jombako ama mtoto wako uchafu. Wewe katika kama zakatul mal, mfano katika mali yako yote 2.5% ndio watu wa zaka. Una 97.5 ile washinda kumpa babako na mke wako na shangazi yako, toa 2%, 3% wapatie mjomba, mpatie. Semi lazima, lakini kama hutaki waweza ile ile zaka yako kumpatia. Manake wale family kama yahitajia ni aula zaidi kupewa family kushinda waati dhal qurba haqqahu, yule family ana haki kushinda mtu mwingine kama family ahitajia. Ama mfano pia unafanya kazi kazini kwako wanahitaji, ni aula kuliko kupeleka kwingine. Kama hawahitaji peleka sehemu nyingine. Naam.
Alafu je, kwenye Suratul Kahf wakati Mwenyezi Mungu akielezea kuhusu wale waliokuwa na ile mashua, Mwenyezi Mungu ametaja wale wana ile mashua lakini ni maskini, ndio maana Nabii Nuhu akaichukua, sio sababu ile mfalme sija akaichukua.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ina maana za mwanamke ana gari atembee vizuri, lakini bado maskini.
Tele wako wengi hao. Kuna watu wana kitu cha PR. Yaani mimi maskini lakini nataka kuonekana tajiri. Achukua gari showroom si yake. Na pengine wana mimi nataka tenda fulani, nikitembea na kivits hichi sipawi tenda kama ile, lakini nikienda mahali nikiingia na V8, nikiingia na Land Cruiser, nikisema nataka tenda, nataka biashara fulani, anachukua ile gari ama nini kama kitega uchumi, siku astahiki kuwa na ile gari. Kwa hivyo ikiwa ni maskini bado waweza patia, hata kama ukimwona yeye waweza kumuona. Kuna watu mashallah wajiweka kama si maskini, mavazi yake, lakini kihakika Mungu anasema kwenye Qur'an, anasema twaje, la yasaluna an-nasa ilhafa, yani yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, ile ambaye kwamba hawajui akiwaona anadhani mashallah huyu hana neno, kumbe maskini tabani. Na kuna watu Mungu amewapatia neema tele, lakini tuktuku huku ama mguu apiga mguu huku mpaka huku, na Mungu amempatia pesa za kutembea na gari, shati tabani tabani, nguo, lakini ukiuliza account zake na kodi anazopokea utashangaa. Mungu mwenyewe, watu wenyewe wako tofauti. Naam. Mfanyakazi wa nyumbani, sio sema mfanyakazi wa nyumbani yategemea ikiwa maelewano yako wewe na yeye, kuwa wewe wafanya kazi kwangu, walala kwangu, chakula chako ni juu yangu mimi, mshahara nitakupa, maelewano maelewana kwa mimi nitakupa mshahara na chakula, basi zakatul fitr utamtolea wewe. Ikiwa mmeelewana bana, ni mshahara, chakula, wewe utakwenda nyumbani kwako, utarudi, ile chakula ni hisani, hatujaelewana kwa katika malipo, atajitolea yeye mwenyewe. Lakini kama atakumtolea si makosa pia, kama atakumtolea si makosa, bali waweza yako pia ukampatia yeye. Naam.
Chakula inasemekana wakati kile chakula tunachokula sisi.
Kinacholiwa sana katika maeneo yetu. Naam.
Sasa mimi na kishori ya 1000, alafu zakatul fitri ya local ya
Si vizuri kufaa, itafaa, lakini si vizuri. Bora utoe kile unachokula wewe, lakini si lazima kwa mimi la Sunrise nitoe Sunrise, unafahamu? Lakini ni bora kile unachokula wewe ndo ukitoe. Kama uweze kutoa ile hata ya chini, bora kile chakula kiwe kinalika sana maeneo ya pale. Naam.
Kuhusu mfanyikazi, wewe ndio umemtolea na waweza kumpa yeye bado,
Lo, ikiwa imelazimika wewe kumtolea, huwezi mpatia. Ikiwa imekuwa wajibu mimi kumtolea yeye, siwezi mpatia yeye.
hata nimemtolea tu kama.
Na kama anajitolea tu kumtolea, na kama hisani hapo naweza mpatia. Mfahamu? Kama hisani. Yoyote ambaye kwamba wewe umelazimika kumtolea zaka, huwezi mpatia zaka yako. Fahamu? Mke, watoto wadogo, mamako, babako, kama umelazimika kuwatolea, huwezi kuwapatia wewe wao zaka yako. Na yule ambaye kama hujalazimika kumtolea, waweza kumpatia, kama ndugu yako, mjomba, mtoto wa kumlea na mfano wake. Tamam. Lakini wote wanaopawa lazima wawe Waislamu. Ni haifai kupatia zaka asikuwa Muislamu. Sadaka waweza kumpatia ambaye si Muislamu. Sadaka waweza kutoa sadaka kumpatia, lakini zaka lazima anayepawa lazima awe Muislamu. Haifai kupeana zaka kwa mtu ambaye si Muislamu. Sadaka yaruhusiwa, mpatie kafir, mpatie Mkristo, mpatie nani, lakini zaka lazima awe anayepawa zaka ni Muislamu. Tamam. Zote mbili, zakatul mal na zakatul fitr, zote lazima anayepawa awe Muislamu. Tamam. Zakatul mal na zakatul fitr lazima anayepawa awe Muislamu. Tamam. Katika zakatul mal huwezi mpa mke wako kama maskini, lakini waweza mpa mke wako kama katika ile fungu, katika zakatul mal fungu ni watu wanane wanaofaa kupewa zaka: alfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum walgharimina fi sabilillah ibn sabil, sio watu wanane. Inma sadaqatu alfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha almu'allafati qulubuhum walgharimina fi sabilillah ibn sabil wa fi riqabi, sawa, watu wanane. Kuna maskini, fakiri, kuna mtumwa, kuna mwenye deni, kuna amil, kuna muallafa, kuna ibn sabil, kuna fi sabilillah. Hawa nane. Sasa mimi mke wangu si maskini, sifai kumpatia mke kama maskini, lakini mke wangu mathalan Amekwenda kuchukua deni, ameingia katika gharimina, sawa? Amechukua deni akajenga msikiti, amechukua deni kwa maslahi ya jamii, sawa? Adaiwa deni, naweza mpa zaka yangu kama fungu la mwenye kuchukua deni, lakini siwezi kumpatia katika maskini na mafakiri, sawa? Ama mtoto wangu ameingia katika mathalan amilina ama fi sabi, amekwenda jihad fi sabilillah, siwezi mpatia kama maskini na fakiri, lakini ikiwa ameingia kwenye fi sabilillah aweza kupao, sawa? Wale unaowalisha hufai kupao kwa jina la maskini na fakiri, lakini si maskini ni gharim, naweza mpatia. Kisha akija yote mwingine, mfano kuna mtu ni mgonjwa yuko hospitali ama mtu yatima, wote hawakutajwa katika hii aya. Kwa hivyo hufai kumpatia yatima kuchukua zaka yako peleka nyumba ya mayatima, unless wale mayatima wanaingia katika fungu moja katika hizi nane, anakuwa ni maskini ama ni fakiri. Ama ule mgonjwa pia huwezi kumpatia zaka mgonjwa kwa jina la mgonjwa, lazima ule mgonjwa awe ni maskini ama ni fakiri ama deni hapo, lakini kumpatia kwa jina la mgonjwa hakuna zaka hiyo. Wala huwezi kuchukua zaka kujenga msikiti wala kuchimba kisima wala kununua miswahafu, sawa, wala kujenga madrasa. Yote hiyo unafanya na mali ya sadaka, si mali ya zaka. Na wengi wanachukua zaka zao wanapeana katika, mfano mimi na maimamu wa tarawih naleta zaka, pengine yule imamu mashallah hana neno, pampatia zaka yako haifai. Wewe kama unataka kumfurahisha mtu, toa chako cha kando, usichukue zaka za watu wengine ukaja ukapatia maimamu wako tarawih, sawa, ama ukapatia watu wako wewe. Zile zaka zimewekwa na watu wake maalum. Ule imamu kama ni maskini mpatie, kama ni fakiri mpatie, lakini usimpatie kama appreciation, na ile ni zaka. Sio tufahamika vizuri? Watu wengi wafanya hivyo. Ama mtu ana iftari wafanya pesa yake ya zaka atoa kwenye mchango wa iftar, ama aona kuna mchango wa Palestine atoa pesa yake ya zaka katika mchango wa Palestine. Ile yote ni pesa ya sadaka, inafaa kwenda kule. Pesa ya zaka kama wewe waweza kutuma na Palestine zaka yako, mtu atoe atafute maskini kule ampatie, sawa. Lakini usitoe pesa ya zaka inunuliwe ration ipelekwe Palestine. Pesa ya zaka lazima itolewe kama pesa. Pesa ya zakatul mal lazima itolewe kama pesa. Zakatul mal huwezi kununua chakula kusema hii inapatia maskini chakula zakatul mal. Kuna watu Ramadhani wapeleka chakula vijijini, tende, ngano, sio wapeleka. Ile hufai pesa ya zaka. Kanunua tende, kanunua unga, kanunua sijui nini, nasema napeleka sijui Malindi ama Kilifi ama Wasini ama wapi, napeleka maskini wa kule. Hakuna hiyo hujafanya zaka bado. Zakatul mal utoe pesa kama ni 5,000 5,000, 3,000 3,000, uangalie maskini, kila mtu umpatie pesa yake. Mpatie yake mwenyewe, akitaka anunue unga, akitaka anunue nini, lakini ile mpatie pesa yake mwenyewe, mpatie. Pale unafaa kutoa bidhaa ni wewe, kama umelima mahindi, umelima ngano, umevuna, sasa utatoa wale mahindi yako, utoe pesa. Ama una mbuzi na mifugo, toa mbuzi, utoe pesa. Lakini kama ni biashara, wewe wauza matairi, wauza magari, wauza nguo, wauza simu, wewe utatoa pesa, utoi simu wala utoi matairi, utatoa pesa, utatoa, utapeana maskini kile anachostahili kupewa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.